Mr. Speaker, nimemaliza kwa dakika moja. Mada ya Rigathi Gachagua.
Malizia dakika.
Hiyo ni mada ya mwisho. Hapo lazima tuguze kidogo. Tukiona kesi ambayo deputy wetu Rigathi Gachagua, mheshimiwa wa Mlima, ambaye amewekewa, ni kesi ambayo ni petty cases.
Bwana huyo ni punda.
Petty cases.
Petis.
Kesi ambayo kama ya kuiba kondoo ya former president Uhuru Muigai Kenyatta. Deputy anafanya kondoo, anafanya na kondoo nini? Rigathi Gachagua amewekewa kesi ya kuiba kondoo.
Bwana Muteke.
Atapeleka kondoo wapi? Amos bwana.
Si. Anaweka wakapibi.
Nafanya.
Na nimeenda.
Amos. Hii maneno ya pay bill ambayo unasema ndio Gachagua ameweka hapa.
Oria alisoma.
Hakuna watu wa Gachagua wameweka pay bill hapa.
Si Oria alisoma.
Kama Uria ameweka pay bill, hiyo ni yake na Gachagua.
Bwana mupigane.
Honorable member.
So mtupe tu kazi time tafadhali.
Honorable member, mambo ya pay bill hata sikuweka kwa mada hapa.
So ongea na member, ongea na member.
Siendi amesema.
Tafadhali usiweke maneno kwa mdomo yangu.
Just ignore, just ignore, just ignore. Malizia.
Continue.
Mr. Speaker.
News.
Mimi namaliza, acha tu nimalize niende nikae juu sasa sioni nini hapa.
I'm next.
Kesi ya Gachagua. Tafadhali tunaambia serikali. Tumejua vizuri Gachagua amekosa. Na Ruto pia ako na makosa. Hao wanaume wote ni wako na makosa wote. Na wakati sasa ina trend Ruto ni driver anataka kuwa Gachagua, Gachagua ni conductor. Haina shida. Agonge tu gari wakufe nani? Wakufe wote. Kama wanafikiria mechanic atatengeneza hiyo gari, mechanic pia watakufa tu na mechanic wa gari. Asante, kuja ongee.